Nikukaribishe karibu sana mpendo rafiki popote pale ulipo. Basi tunapata nafasi zaidi katika msimu mpya wa maisha ndugu yetu anaitwa Andrew Kinyili. Ndio tunazidi kusonga mbele na safari ya ndugu yetu Andrew, na tunapata nafasi zaidi ya kujifunza na kupata darasa zaidi katika maisha ya Andrew. Naamini kabisa unasikiliza kwa utaratibu na mimi nakupeleka taratibu, hatua kwa hatua. Asante kwa kuchagua Banana FM 98.7. Tayari sehemu ya kwanza katika simulizi ya Andrew mpaka tulipofika sehemu ya 6. Kama hujapata nafasi ya kusikiliza, basi unaweza ukaingia pale katika YouTube channel yangu ukasubscribe channel ya Kijumbe Simulizi pale YouTube, andika Kijumbe Simulizi alafu utasubscribe, na baada hapo utaanza kusikiliza. Nimeweka vipande vyote viko pale, utasikiliza sehemu ya kwanza ya Andrew mpaka tulipofika sehemu ya 6, na leo tuko sehemu ya 7. Tunazidi kusonga mbele tukamilishe kabisa kabisa. Lakini pia kama unatamani kumuona Andrew, yuko pale Instagram, nimemweka mimi Instagram unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Yes, ukiandika tu Kijumbe Brand pale Instagram utanifollow hapo, utamuona Andrew na utazidi kutoa maoni yako. Mwisho wa simulizi kama kawaida yetu huwa tunapitia maoni yako, kile ambacho una mshauri Andrew ama kumsaidia kimawazo pia. Siku ama juma lililopita tulikwama pale Andrew alipata nafasi ya kutuambia, akasema amekamatwa, na anasema mama huyu anaonekana kuwa msaada kwake kwa sababu tangu yuko hapo kituoni, wakati mambo mengine yanaendelea ama anaendelea kuhojiwa kupitia tukio ambalo limetokea la kumpora mtu vitu na kukamatwa akiwa amepigwa sana. Anasema mama huyu ndo amekuwa akimletea chai, lakini anasema mama huyu anaonekana anafahamika sana na maaskari. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Andrew anasema anapata imani pengine anaweza akatoka, kwa sababu mama huyu anafahamiana sana na inaonyesha kabisa yeye yuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kwa sababu ya namna ambavyo yeye anasema mimi sijui chochote, nimeingizwa kwenye jambo hili, ndo siku ya kwanza ndo nimekamatwa. Andrew anasema mimi nilikuwa naulizwa, lakini ilifika nyakati nikaambiwa nionyeshe pale ambapo ndipo tulipokuwa tunaishi na wale vijana ambao ni waporaji. Andrew anasema basi nilipata nafasi ama direction niliitoa kama unavyojua. Andrew anasema wale vijana hawakukutwa pale wanapoishi, yani wamekuta tu chumba kipo wazi, yani wale vijana wamekimbia, yani kuna namna ambavyo wamejificha. Andrew anasema lakini mimi nilizidi kumuomba Mungu. Nilizidi kumuomba Mungu kwa sababu najisikia vibaya sana. Nipo huku lakini pia kiafya siko vizuri. Andrew anasema basi wakati nipo hapa niliendelea kutoa maelezo, lakini pia mama aliendelea kunisaidia. Huyu anakuja mara kwa mara. Yes, yani kila siku lazima afike, ananihudumia kama mtoto wake, ndio nimekamatwa. Lakini maaskari wanamjua huyu mama, anasema mtoto wake yani alikuwa ni mwizi, alichomwa moto huko. Sasa kabla hata hatujafika tulikuta mtoto wake ameshachomwa moto na wananchi wenye hasira kali. Kwa hiyo ukoje na huyu mama? Mimi nikamwambia, nikawa nawaambia maskari kwamba ni mama tu ameamua kunisaidia, lakini mimi simjui. Alinisaidia pale wakati mimi napigwa na wananchi wenye hasira kali. Hata huyu mama aliniambia pia mwanae alichomwa moto, lakini mimi sijawahi kufanya mimi jambo la udokozi, ndo mara ya kwanza. Ndo mara ya kwanza, nisaidieni jamani, nisaidieni tu niweze kutoka, nisaidieni, sina ndugu.
Andrew anasema unajua tena ukishafika jambo kisheria, sheria ndio inaamua. Kibinadamu wakati mwingine ndio tunaweza kupata imani na wewe, lakini sasa tayari ndio upo mikononi. Na ni kweli ulikuwa unajaribu kumletea shida, kumvamia mtu. Kwa hiyo hata kama ndo unaanza, ndo ulikuwa unajifunza, hiyo haitambui kitu kama hicho. Lazima sheria ifanye kazi yake. Andrew anasema siku zilizidi kusonga mbele, lakini nakumbuka sana hii issue ilikuwa ni issue kubwa kabisa. Yani ilikuwa inafuatiliwa sana kwa sababu inasemekana hao ni vijana wakorofi na wanaendelea na unyang'anyi. Yani pamoja na kwamba mambo yamebumburuka, lakini wanaendelea. Kwa hiyo jeshi la polisi lilizidi kulifuatilia ile jambo. Andrew anasema na hatimaye basi hao vijana wakakamatwa. Walipokamatwa, huyu mama aliendelea kuja hapa, na huyu mama alizungumza mpaka na yule mtu ambaye niliyekuwa nimemkaba, yani yule baba. Kwa hiyo mama huyu alizungumza naye kwa maana kumuomba wayamalize ili ya mambo yasifike mbali, kwa sababu nilimweleza mama maisha yangu kila kitu. Kwa yule mama alizungumza sana na yule baba. Andrew anasema ilifika nyakati mimi nikaachiwa huru kabisa, na wale ambao walikamatwa basi ambao ndo wameshafanya matukio mengi kweli, yani ilikuwa ni gumzo, wana matukio sana kabisa. Andrew anasema nilipotoka nilimshukuru sana Mungu, nikamshukuru sana huyu mama, nikamwambia nakushukuru sana hata nimetoka. Mama akasema usijali, wewe ni mwanangu, na kwa sasa utatulia hapa nyumbani kwanza, maana wapi panauma. Nikamwambia mama najisikia vibaya sana, nimepata majeraha, lakini pia najisikia kama vile napata maumivu sana miguuni, sijui ni misuli ya paja, najisikia siko sawa. Huyu mama hana uwezo mkubwa wa kifedha, lakini ni mama ambaye ana utu, ana huruma. Nilikaa hapa nikawa ninakula anachokula. Aliendelea kuwa na mimi, kunizungumza zaidi kuhusu maisha yangu, vipi, unataka kufanya nini, unajisikiaje baba? Namwambia mama najisikia vibaya, siko sawa. Andrew anasema niliendelea kupata msaada na kukaa hapa Dar es Salaam kwa huyu mama. Lakini Andrew anasema ilifika nyakati mimi nikaanza kuumwa. Yaani ninaumwa tu, yani ninaumwa. Yaani ukiniambia ninaumwa nini nashindwa kukupa jibu. Viungo vinauma, yani ninaumwa viungo, mkono, miguu. Ni muda sasa umepita. Sasa kwa sababu niko hapa kwa huyu mama, mimi nimekuwa ni mtu wa kufanya vikazi hivi vidogo vidogo, yani vikijitokeza kama kibarua. Chochote kikitokea basi mimi najibidisha nafanya, kwa sababu nisiwe mzigo hata kama nimesaidiwa. Ndio nasema maisha yanasonga, tunapata chochote kitu, tunaweza kula na siku zinasonga mbele. Ndio nasema nakumbuka siku moja, hali ya maumivu huwezi ukaizoea. Na ukiona mtu anakuambia ninaumwa lakini anaogopa kwenda hospitali, basi hajashikwa, yani hajakamatwa vizuri. Ndio nasema nakumbuka siku niliamka, yani ninaumwa sana. Ninaumwa sana viungo, ninaumwa kweli. Huyu mama akaniambia basi fanya twende hospitali. Unajua nilikuwa nashindwa hata kutembea, yani nikinyanyuka nakosa nguvu kabisa. Andrew anasema mama alinipeleka hospitali. Huyu ni mama ambaye namzungumza, amewajibika katika maisha yangu, simjui kabisa, ni mama tu amekuwa na huruma na ikatokea neema ya kunisaidia, lakini mimi simjui. Andrew anasema kafika hospitali na kuna vipimo vikaandikwa hapa, vya kupima, kwa sababu nilicheki mambo mengi kwa vipimo hivi vya kawaida, wakaona hakuna nachosumbuliwa, yani kama ni malaria kama ni nini sina, lakini wakaandika vipimo ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Yes, kwa ajili ya kucheki mwili wangu. Ni vipimo vikubwa, lakini mama kutokana na hali ya pesa, mama yeye hana uwezo huo. Ndio nasema tulirudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, mimi nikakumbuka, pamoja na kwamba ndio yule mama alinifukuza na kunipa nauli kama shilingi 30,000 kama nakumbuka, kama shilingi 40,000 ya kurudi nyumbani, yani ya kurudi Moshi Holili. Ndio nasema pamoja na kwamba yule mama alinifukuza, lakini nilimkumbuka. Nikamwambia mama huyu ambaye niko naye hapa kwamba kuna sehemu fulani kama nilivyokusimulia, alipofariki mjomba, basi kuna yule mama nilikuwa naishi naye, pamoja na kwamba alikuwa ananinyanyasa, lakini naamini kwenye swala la kuumwa, basi natamani nimtafute, nirudi pale nikamuombe msaada, kwa sababu sikuwahi kumtenda ubaya, ni yeye tu alinifukuza. Ndio nasema nilitoka hapa, huyu mama aliita usafiri wa bajaji, tukatoka hapa mpaka kwenye ile nyumba. Hii ni nyumba ya kifahari sana, ndio ni nyumba nzuri. Tulifika hapa kwa sababu napafahamu. Andrew nasema nilipofika hapa tulishuka, tukabonyeza kengele, kwa maana hapa getini hapa nje. Basi yule mama alifika kwa ajili ya kufungua mlango. Andrew anasema yasikie haya na kueleza, kuna nyakati dunia haina huruma kabisa. Huyu mama alipofungua mlango tukakutana, nikamsalimia. Nakumbuka sana huyu mama akaniambia, umefata nini? Umefata nini uchokora? Hapa ndo Moshi, hapa ndo kwenu. Naona umeamua kuja na mtu, yani unaniletea mimi mtu kwangu. Eti mama samani, mmekuja kufanya nini hapa kwangu? Mmefata nini hapa? Mmekuja kuchukua kitu gani? Maneno makali huyu mama aliyazungumza. Yaani mmekosa sehemu kabisa ya kupeleka machokora, mnaamua kuwarudisha kwangu. Marehemu mume wangu. Nilimwambia vitu kama hivi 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 hivi, vitu havina maana. Wakati anazungumza vitu kama hivi, ananisukuma na kidole kwenye kichwa. Hivi hivi vitu kama hivi hivi. Simama vizuri, usijitie kwamba unaumwa sana. Lakini wakati ule mama ananisukuma na kidole kichwani, ni kweli ninaumwa. Sina uwezo wa kusimama kabisa kwa nguvu hivi, kusimama imara, yani miguu inatetemeka. Yule mama alinisukuma nikaanguka. Akasema, unaona watakuja kunifia vitu kama hivi, vichokora chokora unaniletea hapa. Mama samani, hebu chukua mzoga wako ondoka naye. Sitaki matatizo mimi na vikitu vya ajabu ajabu kwenye nyumba yangu. Sitaki uchuro. Haya haya, ondokeni ondokeni. Tokeni tokeni hapa, tokeni tokeni tokeni. Nakumbuka sana huyu mama ambaye aliongozana na mimi alitoka na machozi. Akamwambia dada, akamwambia wewe ni kama mtoto wangu, sijui ni mwanangu, sijui nikuite binti yangu. Kwa nini unafanyia kijana watu mambo kama haya? Ungetusikiliza tumekuja kufanya nini? Akasema kufanya nini kama siku niomba pesa? Mmekuja kufanya nini? Baada ya mwanaume wangu kufariki ndo msaada wake ulikomea hapo. Mimi nitampa nini? Nitampa nini? Mtu huyu anapoelekea anaenda kuwa mlemavu. Huyu mlemavu mzigo. Na nataka mzigo kwake. Haya, nikimkubali aingie ndani kwangu nitampa kazi gani ya kufanya? Mtu ambaye unamsukuma na kidole anaanguka, nitamsaidia nini huyu? Atanifanyia nini? Mlemavu mtarajiwa huyu atanipa nini huyu? Fanya mtoke, fanya muondoke. Kama hamna lingine la kuzungumza, nafunga mlango. Nakumbuka sana sentensi huyu mama aliyomjibu. Akamwambia, wewe ni mwanamke ambaye unakosa adabu, umekosa nidhamu. Na kitu unachomfanyia huyu, dunia inazunguka. Usimuite binadamu mwenzako mlemavu mtarajiwa wakati wewe mwenyewe pia unatembea katika dunia hii. Sio maneno mazuri. Ni kweli tumekuja kwako, lakini tumekuja kwa sababu hatuna.
Tumekuja kukuomba ulichonacho tusaidie. Huyu kijana ameishi na wewe, unamfahamu, hutopungukiwa chochote ukimsaidia ulichonacho kidogo. Tumepungukiwa vipimo, akapime, pengine anaonekana ana shida huyu ya mifupa, kwa sababu analalamika na maumivu. Tunataka tukamcheki ni nini kimetokea. Kumbuka sana huyu mama alirudishia mlango kwa nguvu, akaingia na tukasikia kabisa anafunga kabisa mlango, yani anaufunga, yani tusije tukaendelea kumsumbua hapa. Andrew anasema huyu mama alilia kwa uchungu, akasema jamani, wanawake tumekosa kabisa hofu ya Mungu. Andrew baba, sasa hela bajaji tumeshaitoa, nikajua mama atakupa chochote, turudi tuite usafiri. Nitakubebaje mimi, nitakubebaje? Nitakubebaje baba, nitakubebaje, unaondokaje? Simama twende, simama baba, simama. Andrew anasema huyu mama ananiambia nisimame, lakini mama yule aliponisukuma na kidole, yani kitendo cha kunisukuma hivi, yani kuniwekea kama kunipiga singi, wanaita singi, nilipodondoka chini sikuweza kusimama tena. Yani sikusimama, yani kwa maana kusimama kabisa, miguu yangu ikawa ukakamavu. Yani ni kama vile umeona mtoto anayejifunza kutembea. Yani mtoto ambaye anajifunza kutembea, yani tu anasimamia vitu. Ndivyo ambavyo mimi dakika chache kutoka pale nilijisikia kabisa mwili ama miguu yangu imekosa kabisa uwezo wa kusimama kabisa. Nilitokwa na machozi, yani ninalia kama mtoto, namwambia mama nisaidie, nikokote. Mama anasema siwezi kukuburuza, siwezi kukubeba, mimi mwenyewe mgongo wangu hauko vizuri, siwezi kukubeba baba. Mimi sikujua, nilijua tutapata chochote turudi na bajaji, tutarudije? Mama huyu alipiga kelele sana, yani alikuwa analia kwa uchungu kama mama yangu kabisa. Yani anavolia vile na mimi napata uchungu, najisikia vibaya. Yani naona kabisa amevaa viatu vya mama marehemu mama yangu. Huyo mama alikuwa anahangaika sana, yani anahangaika. Mama huyo anahangaika, nimekaa hapa. Mama akasema, huyu Mungu naomba atutazame, atuone tu. Hata mtu tu apite hapa na usafiri, hata bajaji, hata kama ni pikipiki, anisaidie, anisaidie. Tutajua mbele kwa mbele, huku nitaenda kukopa wapi, huku ni ugenini, namuona nani hapa? Hata kanisaidia nauli ni nani? Yani tuliishiwa mpaka nauli ya kurudi hatuna, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba tukifika hapa labda huyu mama atapata moyo wa kutusaidia kupitia msaada ambao tutaupata, tutapata nauli ya kurudi. Lakini ametufungia mlango, tuko nje. Mimi siwezi kusimama. Kitu cha ajabu kimetokea, siwezi kusimama tena. Andrew anasema maisha ni safari ndefu, tunapitia katika safari tofauti ili kuweza kukamilisha maisha yetu sisi binadamu, lakini maisha ni safari ndefu sana, na ndipo nilipoamini kwamba dunia haina huruma. Kwa nini isituhurumie? Tupo katika wakati mgumu, kwa nini dunia isituhurumie? Andrew anasema mama huyu aliniacha hapa akaenda kutafuta usafiri, sijui alizungumza nini, sijui aliongea nini, lakini ilikuja bajaji hapa. Mama ananiambia hebu jaribu kusimama, nashindwa kabisa kusimama, ninalia tu. Huyo mama alijitahidi pamoja na mtu wa bajaji, wakaniweka kwenye bajaji, na baada ya hapo tukaondoka sasa nyumbani mpaka kwa huyu mama, tukarudi tena. Sijui mama alizungumza nini na huyu mtu wa bajaji, ama kuna sehemu alienda kukopa pesa baada ya kufika hapa nyumbani, sijui. Lakini mimi kitendo cha kuingizwa ndani, kuwekwa kitandani, tangu siku hiyo safari mpya ya maisha yangu ikaanza, ya mimi Andrew kulala kitandani. Yaani ninapoamka, ninaamka lazima nitangulize mikono chini, yani mikono.
Kama nakwenda labda tuseme nafanya kutambaa, siwezi kusimama tena, siwezi. Pesa za matibabu kwa ajili ya kuendelea na vipimo zilikosekana kabisa. Lakini huyu mama aliendelea kupambana, kuchoka. Aliendelea kupambana, na hata baada ya hapo watu wengi walimshauri pengine zitengenezwe fomu za kuomba msaada mtaani kwa watu mbalimbali, pia kuwafata, walau ipatikane hata pesa tu ya vipimo. Hapa tunazungumza kuhusu vipimo, lakini tunamshukuru Mungu sana. Mama alipoenda katika ofisi hizi za kiserikali, kwa maana kwa mtendaji pia, mama anasema mtendaji alipata huruma. Mtendaji akasema, mimi kama ni vipimo ni shilingi ngapi? Vipimo vya awali hivyo ambavyo umeambiwa mfanye havikuwa na gharama kubwa sana, lakini kwa nyakati zile ama kwa wakati ambao mama alikuwepo nao, uwezo huo hana. Hata kama ni shilingi 40,000 ama shilingi 50,000, mama hana uwezo huo. Huyu mama anayenisaidia hana uwezo huo. Lakini nakumbuka huyu mtendaji alitoa pesa kabisa, yani alitoa pesa ambayo alisema mimi nimeamua kukusaidia baada ya kuona hali yangu na mama kumwelezea safari ya maisha yangu. Na mama mwenyewe akasema, na nakaa naye, sio kwamba ni mtu ambaye namfahamu, yani ni ndugu yangu. Vyote hivyo kwa mtendaji alivitambua, na wakasema katika ofisi hizi wakasema kwamba hakuna shida kwa hapa mtaani, lakini ni vizuri kabisa jamaa zake ama ndugu zake wakafahamu kinachoendelea kwa mtu wao, kwa mpendwa wao, ama kwa mtoto wao, ama kwa kijana wao. Basi taratibu zikafanyika ili taarifa iweze kufika, hata angalau imfikie baba yangu, pamoja na kwamba alituacha na mama kipindi ambacho mama anaumwa sana mpaka mama anafariki, baba hakujali chochote. Na mimi nipo katika taabu, katika mahangaiko kama haya, lakini mama alipambana huyu, na mimi nikaenda kufanya vipimo. Lakini kama unavyojua, unafanya vipimo bado unaambiwa vinatakiwa vifanyike vingine kabisa. Andrew anasema wakati tunafanya vipimo tunamaliza tukarudi nyumbani, basi mama aliendelea kufanya juhudi kumtafuta ama kutafuta watu wa nyumbani, yani Holili sasa. Lakini nakumbuka sana watu ambao walilipokea jambo kwa uzito na wakaona napaswa kusaidiwa kwa haraka sana ni baba yangu mdogo na mama mdogo kutoka Holili. Wao wakasema basi wamelipokea hilo jambo, hawakutaka kuzungumza zaidi kuhusu baba. Wao walilipokea zaidi ile jambo wao kama wao. Wakasema basi kama baada ya hapo kuna uwezekano wa kunisafirisha nirudi nyumbani, kama ni matibabu ama kama kuendelea kuhudumiwa, basi mimi nirudi kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu. Lakini uwezo wa kutembea ama uwezo wa kusimama, tangu hapo sikuwa na uwezo huo tena. Andrew anasema dunia haina huruma.
Dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina fadhila ye. Dunia haina utungu na maisha yangu. Dunia haina huruma mwenzenu nasema.
Andrew anasema natamani dunia ingenihurumia, hata ijue tu kwamba mimi sina mama, ijue mimi ni mtoto ambaye nilikataliwa na baba. Dunia ijue tu, hata baba afahamu kwamba mimi sina uwezo wa kutembea tena, nimesukumwa, nimeshapigwa kama mwizi na sijawahi mimi kufanya vyovyote hata kujifunza uwizi. Lakini ni dunia, nataka niwe ninavyotaka dunia niwe, lakini sijawahi mimi.
Ndio nasema nilizungumza maneno mengi sana wakati hii siku huyu mama amenipeleka stendi, kwa maana ya kwamba napandishwa kwenye basi. Yes, na huyu mama akahakikisha kabisa ananifikisha mpaka nyumbani baada ya michango ya watu waliojitokeza kuchanga ili niweze kusafirishwa. Huyu mama simfahamu, ni mama ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yangu kama neema tu niweze kusaidiwa. Lakini mama alitokwa na machozi akasema nakurudisha kwenu, lakini Mungu akufanyie wepesi, upone baba, upone. Wewe ulikuwa unatembea kabisa. Nikamwambia ndio mama, ulinikuta natembea, sijui kilichotokea, sijui mimi, sijui kabisa.
Wakuta watu wa mochwari, maneno unayoniambia yanaumiza moyo wangu.
Andrew anasema basi mimi nikafikishwa nyumbani, lakini majibu yaliyotoka wakati nimefanya vipimo Dar es Salaam, niliambiwa naonyesha nina shida kwenye mifupa, kwamba nina shida kwenye mifupa. Sasa kitaalamu ama kujua nini na nini kinachotakiwa kiwe, maelezo huyu mama alikuwa anampatia baba mdogo baada ya kufikishwa nyumbani. Lakini huyu mama akawaambia sio mwisho, endeleeni kumpambania huyu kijana, mpambanieni, mpambanieni kuweza kujua zaidi kama kuna uwezo wa kujichanga kama familia, kama wana ndugu, muweze kumgharamia apate vipimo zaidi kujua nini kinamsumbua. Sisi kwa sehemu yetu kule Dar es Salaam tumepambana kabisa. Ndio nasema yasikie haya. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa na ndoto nyingi na mipango mingi, lakini kitendo cha kutoweza kusimama tena, ni mtu wa kulala na kuhudumiwa. Hichi kitu kinaniuma sana katika moyo wangu kabisa kabisa. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Andrew, anasema dunia haina huruma kabisa, sikupaswa mimi kuyapita haya kabisa.
Hapa nipo jijini Mbeya, mpenzi wangu, nimegundua dunia haina huruma.
Yes, yako mengi ambayo Andrew natamani tuyafahamu zaidi zaidi zaidi, lakini sasa time yetu nakimbia sana kwa sababu kesho pia nao ni siku. Kumbuka wiki hii pia ni wiki ambayo tunakamilisha safari ya ndugu yetu anaitwa Andrew. Yes, kwa hiyo natamani uendelee kusikiliza kwa makini zaidi nini ambacho kinaendelea kwa Andrew. Yes, tuko na wahisani wetu wakubwa kabisa ambao ni Star Times. Unatamani kumuona Andrew katika muonekano wake wa sasa hivi, huyu Andrew ambaye unasikiliza simulizi yake, basi nimemweka pale Instagram. Unaweza ukanifuatilia hivi sasa hivi kwa jina la KIJUMBE Brand pale Instagram, na utapata nafasi ya kunifollow hapo, na baada ya hapo utaiona picha ya Andrew na ametuweka wazi kabisa kama picha yake inavyojieleza. Yes, una neno lolote la faraja, una neno lolote la kumtia moyo Andrew, basi andika hapo ili napokamilisha simulizi ya Andrew basi niweze kusoma maoni yako naye Andrew aweze kuyasikia namna ambavyo Watanzania tunamtia moyo Andrew katika safari nzito ya maisha yake. Tunapewa nguvu kubwa na Star Times. Kumbuka, unaweza ukaipata decoder yako ya Star Times, decoder ya antena kwa shilingi 42,000 tu. Yes, bwana. Lakini pia unaweza kupata decoder yako ya dish full set ya Star Times kwa shilingi 79,000 tu. Tayari umeshapata decoder yako ya Star Times. Kama bado basi ipate leo. Kuna burudani za kutosha kabisa, tamthilia nzuri, lakini pia chaneli za watoto ziko hapo kabisa. Unaweza kupata nafasi ya